Miaka mingi, kama utaendelea kutenda dhambi, hiyo dhambi itaondoa miaka yako. Bwana Yesu ainuliwe. Utaombewa sana, utakemewa sana mapepo, utakemewa sana magonjwa, lakini kama dhambi bado unatenda, haujawa tayari kuacha uovu, utambue kwamba miaka yako na siku zako za kuishi hazitaweza kuongezwa. Kitakachokuwa kinaharibu miaka yako na siku zako za kuishi ni ile dhambi inayokaa kwenye moyo wako. Ili Bwana aweze kuongeza siku za kuishi na miaka yako, ni wakati ambapo sheria ya Bwana umeitunza maishani mwako, unamtafuta Mungu, unaishi pamoja na Bwana wako, ndivyo ambavyo Bwana wako atakavyokuongezea siku ndani yako. Mungu atusaidie sana. Ndivyo utakavyopata kibali. Katika kitabu hiki kwa mstari wa 5 anasema, rehema na kweli zisifarakane, zifunge shingoni mwako. Kuna watu wamefarakana na rehema za Bwana, wamefarakana na msamaha wa Mungu. Wao wanaukosea msamaha wa Bwana, hawaoni thamani ya wao kusamehewa, ya wao kurehemiwa. Bado mioyo yao ingalikuwa inapenda kuishi katika uovu, wanaishi katika dhambi, wanaishi katika uchafu, wanaishi katika mambo mabaya. Lakini leo Bwana anasema usifarakane na rehema. Hiyo rehema ifungwe shingoni mwako wakati wote unapotembea. Msamaha wa Kristo ungalikuwa ukiwa unanena maishani mwako. Unapotembea unakwenda hapa, mbingu ziwe zinanena umesamehewa. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna watu kile anapotembea anasikia kuhukumika, umetenda dhambi, ni mwovu, wewe ni mwovu, wewe ni mwovu. Anakokwenda kinachosikika shingoni mwake, wewe ni mwovu, umemkosa Bwana, wewe umetenda dhambi, umemkosa Bwana. Wakati wote moyo una huzuni, una masikitiko. Sababu ni nini? Amefarakana na rehema za nani? Za Bwana ni hai. Na yeye anasema usifarakane na rehema za Bwana, usifarakane, rehema za Bwana zisifarakane na wewe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Wakati wote unapoishi, unaishi nimesamehewa, unaishi nimesamehewa, mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mtakatifu, mimi nitakwenda kwa Bwana, niko pamoja na Yesu. Roho yako ndani inasema kwako, lakini kama umefarakana na rehema, unabaki unajiuliza, sijui hata kama leo akija naweza kwenda, sijui kama mimi naweza kuwa mtakatifu, sijui mimi leo kama Yesu anakuja nitakuwaje, sijui mimi mwisho wangu utakuwa ukoje. Huko ni kufarakana na rehema za nani? Za Bwana wetu aliye hai. Lakini mimi nataka kusema mbele ya uso wenu, ndivyo utakavyopata akili na kibali kizuri. Akili nzuri zinakuja wakati hekima yuko ndani yako. Hauwezi kuwa na akili nzuri kama neno la Bwana umefarakana nalo. Lazima utakuwa na akili ya kipumbavu, utakuwa unafanya mambo ya kushangaza watu, utakuwa unafanya mambo ya kuchukiza mbele za Bwana. Kila unaloligusa ni la ajabu. Watu watakuwa wanakushangaa ujielewe. Wakati watu wanakushangaa wewe unafikiri wanakusifu. Wakati watu wanakushangaa wewe unafikiri wanakushangilia. Kwa nini? Kwa sababu akili imekuwa pumbavu, akili imeharibika, imeanza kuelekea kwenye mambo ya kishetani. Maana wenye akili nzuri wanamtumaini Bwana wao, wanaogopa kutenda dhambi. Hao ndio wenye akili nzuri. Wakati utakapokuwa umetunza sheria za Bwana ndani yako, utapata kibali mbele za Bwana, mbele za Mungu wako na mbele za wanadamu. Bwana Yesu ainuliwe. Utaanza kupata kibali, lakini kama umefarakana na hayo, haiwezi ikakujia. Anasema ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Saa nyingine unapokuwa nje na Mungu, unaweza ukawa unafanya mambo hata watu wanaogopa kukwambia. Yaani umekosa kibali mpaka kwa watu, hata kwamba watakushauri jambo au watakwambia jambo, wananyamaza, wanabaki wanakuangalia kama mtu aliyejihalishia. Sasa kwa sababu Umeliacha neno la Mungu. Sasa hata mtu akukujia akuone wewe ni wa maana, akushauri neno, akuonye neno, hapatikani. Kwa nini? Kwa sababu akili nzuri na kibali kimeondoka. Bwana Yesu ainuliwe. Kimeondoka ni kwa sababu gani? Kimeondoka ni kwa sababu ya uovu. Alafu utaona mtu anajifariji akiwa katika kibali kibaya na uchafu wa maovu yake, moyo unaona kama amepata amani na furaha. Hiyo sio furaha. Kama umekosa kibali kwa Mungu, furaha hiyo ni batili. Bwana Yesu ainuliwe. Usiwe mwenye hekima machoni pako, umche Bwana ukajiepushe na uovu wako. Umche Bwana, umwabudu Mungu wako, ujiepushe na uovu. Alafu anasema itakuwa afya mwilini pako. Afya mwilini pako ni uponyaji mwilini mwako. Utakuwa na afya mwilini mwako, utakuwa ni mtu ambaye unao uzima wa kweli, utakuwa ni mtu ambaye uko sawasawa vile ambavyo Bwana wako anataka. Utakuwa na afya, itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Hutahangaika sana. Jina la Bwana libarikiwe. Hutahangaika sana na lipstiki zenu mnazohangaika nazo. Hutahangaika sana na zile vumbi za kutengeneza sura. Jina la Bwana libarikiwe. Hutahangaika sana, hutajisumbua sana. Uvae nguo karibu na kuwa uchi, zikubane makalio ili uwatamanishage watu. Hutahangaika sana na hayo. Hautahangaika sana na kwamba labda nikibadilisha uso hapo ndio nitaonekana mrembo. Sio. Mafuta tu ya Kristo ndani yako yataleta kibali kwa kila anayekutazama. Utakuwa na mvuto kwa kila anayekutazama, maana iko ndani ya mioyo yao, ndani ya mifupa yako, ndani ya mwili wako. Unayo afya, lakini tena unao mvuto wa kiroho. Haleluya! Hutasumbuka kujipatia kibali, hutahangaika na waganga. Mimi sipendwi na mume wangu nyumbani, nataka nimkamate na limbwata. Hutahangaika nayo. Hekima ya Bwana inatosha, itakufanya kuwa chombo kizuri kinachopendeza mbele za Bwana. Atakayekuwa anakuangalia, tabia zako zitakuwa zinamvutia kila mmoja na tamani ya kutazama.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu umeweka sheria za Bwana ziko ndani ya moyo wako, umejipatia kibali kwa Bwana, umejipatia kibali kwa wanadamu. Sifa yako ni matendo mema. Yale matendo mema yatakupaka mafuta. Jina la Bwana libarikiwe. Yatakupaka mafuta. Unaweza ukajikuta umejiremba kupitiliza mpaka, alafu ukakaa na mtu ambaye hana marembo kama yako, ukajikuta ana mvuto kuliko wewe aliye katika Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Watakatifu wanavutia. Tuko pamoja? Ndio maana hata shetani anapojaribu, anapowatazama huwa anatumia gharama kubwa sana, kwa sababu mafuta yao yana kibali. Mungu atusaidie sana. Usiwe mtu wa kutenda dhambi ukitarajia vitu vya dunia kama vinaweza vikasababisha kitu katikati yako. Hebu naomba niendelee kidogo. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Mheshimu Bwana kwa mali yako. Mheshimu Bwana kwa mali yako yote. Kuna watu hata anapomcha Bwana wake, kutoa fedha yake kwa ajili ya kazi ya Mungu ni kazi sana. Lakini ili uweze kujipatia kibali kwa Mungu wako, pia mali yako inahitajika ifanye kazi kwa Mungu. Ninawamtukuza Mungu sana nikimshangilia Bwana kwa ajili yenu. Ijapo sifahamu sana juu ya habari ya jinsi Mungu anavyowabariki, lakini kwa sehemu ninaona jinsi ambavyo mnajaribu kutoa mali zenu kwa ajili ya Bwana bila kujihurumia. Nina hakika Bwana wa mbingu na nchi ndivyo atakavyoheshimisha na kuwabarikia katikati yenu. Lakini katika neno hilo, mimi katika yale niliyoona mnayofanya juu ya viwango vyenu, mnajua ninyi na Bwana wenu. Ukisoma ule Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Atajaza vyakula yeye, kwa sababu ya wewe kukataa kutembea katika uovu, kwa sababu ya kutafuta kumjua Bwana wako, na ndipo yeye ataachilia katika maisha yako. Atajijaza ghala zako vyakula, ataachilia katikati ya vitu vyako, mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Ataachilia vinywaji katikati ya nyumba yako, atajaza ghala zako, ataachilia divai mpya ndani yako, kwa sababu umemheshimu Bwana wako. Kwa nini? Kwa mali zako na mali zako na nini? Hapo ndipo Bwana atakapokujaza. Sio hizi ambazo watu leo wanaita, ninaita baraka za mashariki, za magharibi, kaskazini, kusini, zitikisike, ziachilie vitu vije kwangu. Kama wewe mali zako, kama wewe malimbuko yako haujapeleka na kumheshimisha Bwana, utatikisa bahari hata kwa upepo, na hapo haitaweza kuleta. Utajikuta saa zote unafungua madirisha mbinguni, nafungua madirisha, baraka za kutoka juu zimwagike, wala hata hazimwagiki popote, zaidi ni jua linawaka. Kila ukiangalia kila kona unaona ni kama wewe umepelekwa mahali unakaangwa. Kwa nini? Kwa sababu haujamheshimu Bwana wako katika vile ambavyo viko. Nazungumzia baraka zitokanazo na Bwana wetu ziwezazo kuleta amani. Amen. Mwanangu, kama ambavyo Mungu wako anazungumza, Bwana anasema mwanangu, usikilize yale ambayo nitakuwa nikisema nawe, hapo ndipo utakuwa hivyo. Lakini sikae sana hapo, nisome mstari wa 16 pia. Kwenye hiyo mistari 3:16 anasema, ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Yeye Mungu wetu ana wingi wa siku. Nani anataka kufa? Katikati yetu yuko mtu anataka kufa hapa? Tena hata kama ulikuwa hutaki kumwabudu Mungu, hata Yesu mjui. Saa watu mauti imefika, wanakemeaga hata wasiojua hata kuomba. Hata ambao ni wavivu kwenye ibada, hata kuwa chumbani kwake anasema shetani toka. Ukimuuliza kwa nini anasema shetani toka, anaogopa kufa. Anaona ni kama siku zinakatishwa, ni kama miaka inakoma, atakemea kweli kweli, kwa sababu anapenda kuishi, anapenda awe na siku nyingi. Mungu atusaidie sana. Kabla sijamfahamu vizuri Bwana, Mungu atusaidie sana. Nikiwa napambana na roho ya mauti sana kwa wakati ule nilipokuwa napitishwa kwenye jaribu la hivi, nikawa tu nikiwa nasikia juu habari ya kwamba sasa muda wako wa kufa umefika, wewe utakufa sasa. Hofu ya kifo ilipokuwa inaingia, maombi yakawa mengi mengi sana, yakawa yanakuja maombi mengi. Naweza kupiga magoti akasema, Bwana, naomba tu nipe tena angalau hata miaka miwili tu nifanyie hapo kazi. Saa hiyo nilikuwa naona miaka miwili ni mingi sana. Ikifika ile miaka miwili tena unaongeza, naomba niongeze kidogo tena. Yaani ile ni hofu ya kufa. Mauti au kufa, hakuna asiyependa. Saa nyingine nilikuwa namuuliza watu niliotoka nao pale ng'ambo Irene, watakuwa nafahamu. Nilikuwa nafanya ibada kwenye jengo lilikuwa liko wazi, wala hata halijaezekwa. Basi jua linawaka, tukiwa tuko hapo kwenye ibada, hasa wakati unasikia tena habari za kifo. Namwambia Bwana, naomba tunipe nafasi basi, nikimaliza tu labda kuwezeka jengo na watu wakianza kusali tu, labda hapo ndio unaweza ukanichukua. Lakini ilikuwa ni kwa sababu naogopa siku hiyo ninayoambiwa saa hii ya kufa. Kwa natamani kwamba ziongezwe angalau hata wiki moja. Hata wiki moja inakuwa na thamani kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapoanza kuona mauti inakuja, na kuambia masaa matatu mbele yanakuwa yana umuhimu sana, yanakuwa ni ya thamani kubwa, kwa sababu unaona sasa ni kama ndio unapotea. Unaomba Bwana nisogeze hata siku moja, inakuwa na maana sana.
Nimepita kwenye hicho kipengele. Bwana Yesu ainuliwe. Wakati napita hapo nilikuwa naona akiniongeza, lakini hapa mpaka nije nimalize kuwezeka nitakuwa nimepita hata miaka 5 pengine, wakati nimeishi kidogo. Moyo ulivyo na ujinga. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini yeye anasemaje? Anasema ana siku za wewe kwenye mkono wake, mkono gani? Wa kushoto. Haleluya, wa kuume. Alafu mkono wa kushoto umebeba nini? Utajiri. Hiyo mali unayohangaika nayo inayokufanya mpaka umkose Mungu. Hata inasikitisha, unamwona hata aliyeokoka anaweza kuwa tayari hata kufanya uzinzi maadamu tu apate hela. Anaweza tu akawa tayari kuongopa ili mradi tu apate hela. Anawadanganya danganya wenzake ili tu apate hela. Anafanya vitu ambavyo havifai ili tu lengo apate hela. Nataka nikwambie, huko unakokutazamia si ndiko fedha ziliko, ziko kwenye mkono wa kushoto wa Bwana wetu Yesu aliye hai. Ameshika siku za kuishi, lakini pia amebeba utajiri anao mikononi mwake. Na utajiri alionao Mungu hakuna aliye nao duniani, hajatokea yeyote. Ameni. Madini, dhahabu, vyote ni mali ya nani? Ni nani mwenye madhahabu mengi kama si Bwana? Ni nani aliye na madini mengi duniani kama si Bwana? Nani atafikia utajiri wa Mungu? Hayupo hata mmoja. Kitabu cha Mithali sura ya 8:13 na 21. 8:13 na 21. Nataka niseme nayo tu, Mungu akujalie neema unapotafuta kumjua Bwana, maana hilo ndilo somo tulilo nalo. Penda kumjua Bwana, uwe na moyo wa kumjua Bwana. Ukimjua Bwana, kila kitu kitakaa sawasawa mbele yako. 8 kuanzia ule mstari wa 13 mpaka wa 21. Anasema hivi: kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Kumcha Bwana ni kuchukia nini? Kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Kwa maana hiyo, kama wewe unapenda kutenda uovu, ujue kabisa wewe haumchi Bwana. Na wale wamchao Bwana wanachukia uovu, wanakataa dhambi. Kile kitendo cha kuchukia dhambi, kile kitendo cha kuikimbia dhambi, huko ndiko kunakoitwa kumcha Bwana. Na kama wewe ni mcha Mungu, maana yake wewe sio mtenda dhambi. Na kama wewe ni mtenda dhambi, usijiite mimi ni mcha Mungu. Na kama ndani ya moyo wako dhambi ndiko inakoketi, hautaki kuacha uovu, wakati wote unagangana kwenye dhambi, unapotenda dhambi haumchi Bwana. Hata kama kanisani unahudhuria, hata kama unaonekana ni Mkristo, hata kama unaonekana umeokoka, uliongoza sala ya toba, ni kweli, wakakuwekea na mikono ya upokee Roho Mtakatifu, pengine hata ulinena siku mbili tatu zikapotea. Kama unatenda uovu, wewe haumchi Bwana. Kumcha Bwana ni kuchukia dhambi. Wamchao Bwana wanachukia uovu. Sasa anatuambia kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Kiburi na majivuno ni njia mbovu, ni njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia nakichukia. Huyo ni Mungu anasema. Shauri langu na maarifa yaliyo sahihi, mimi ni ufahamu, mimi ni nguvu. Kwa msaada wangu wafalme humiliki na wakuu wanahukumu haki. Kwa msaada wangu wakuu hutawala na waungwana, naam waamuzi wote wa dunia. Na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita thawabu, hupita dhahabu, naam dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyoteule. Natembea katika njia ya haki, katikati.